Sawa, sasa kupitia gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele, Bundi atua Chaumma, Salum Mwalimu ashutumiwa kwa ubadhirifu wa fedha, mwenyewe akana, aandika barua kutaka akae pembeni.
Naam.
Lakini mbali na gazeti la Nipashe, Raia Mwema pia ukurasa wa mbele, mabilioni yaipasua Chaumma, Salim Mwalimu.
Rabek. Wewe umeulizia gari, mimi naulizia alipotoka.
Salum Mwalimu ang'olewa, aibua utata mpya. Sasa Raia Mwema mnaandikaje Salimu? Huyu ni Salum Mwalimu. Ehe.
Mabilioni yeye alitoka wapi?
Lakini basi tuendelee.
Ah, bwana.
Bundi au na kama bilioni?
Bundi atua Chaumma. Mabilioni yaipasua Chaumma.
Hiyo mabii hiyo yametoka wapi mabii?
Chaumma imekuwaje?
Mbona ghafla Chaumma kutoka kuna nini kusambaza ubwabwa ambao kwa na mabii?
Mbona ghafla?
Jamani.
Mabii kwa sababu mwenyekiti wake alikuwa na kile kipaza cheusi, mzee wangu Rungwe, si ndio?
Mbona vita?
Alikuwa anakuja kama Magomeni sokoni pale na maeneo ya hivyo, anaongea na kile cha hivi kile. Kile cha Simba, kispika, kile ndio alichokuwa anaongea nacho.
Kispika kile.
Sasa mabii ghafla Chaumma mpaka anayatenganisha. Mabii haya Chaumma wameyatoa wapi?
Alafu mwanzo wajumbe na nani, si ndio walipiga kura ya kutokuwa na imani naye? Si ndio ilianzia huko?
Jana ilianza fyoko fyoko zimeanza jana kwa rasmi. Jana kuamkia, juzi kuamkia jana.
Juzi kuamkia jana, yes.
Juzi kuamkia jana ndio kulikuwa na choko choko, alikaa kikao mpaka saa 9 usiku. Kikao kikatoka hakina majibu.
Ndio, na mwenyewe aliondoka kwenye kikao, maana si alikuwepo.
Wanatafuta mabilioni yao.
Sijui kama alikuwepo.
Nilisoma kuna pahali taarifa ilisema kwamba yeye ilibidi awapishe kwanza.
Alikuwepo. Ukiwa unajadiliwa si unatoka.
Kwa hiyo Chaumma hapo hicho kikao walikuwa wanatafuta mabilioni ambayo wanamtaja ubaba anayo, ama kikao
Kikao mwanzo taarifa ambazo tulizipata sisi kwamba kikao kile wajumbe wa secretariat ile, sijui ndo kamati kuu yao, sijui wanaita secretariat ile, walikuwa na wengi walikuwa wamesema bana, sisi hatuna imani na katibu mkuu.
Katibu mkuu wa chama.
Kwa hiyo tunataka kikao hichi tumjadili katibu mkuu. Sasa sehemu yetu, baadhi yetu, wengi wetu hapa hatuna imani naye. Kwa hiyo jana wakatuambia subirini majibu yatatoka jana. Na kweli jana mida mida tu hivi tukaambia bana, tumekaa chini tumeona Salum Mwalimu atupishe kidogo. Kwa sasa, kwa sababu tuhuma ni nyingi. Sasa nafikiri tutapata ile bandiko rasmi
Na yeye aliandika barua sasa.
Na tuhuma zinahusu hela.
pamoja na mengineyo. Wanasema matumizi mabaya ya madaraka, anakipeleka chama sivyo ndivyo.
Lakini kubwa
Mniona anashikilia mali za chama likiwemo gari kwa matumizi binafsi zaidi na mambo mengine ya fedha kama hivyo. Haya ndio ambayo Salum Mwalimu amemsibu.
Kumbe kwenye gazeti huko wamekuza tu kusema mabilioni kwa hoja ambazo anda wanazozitoa.
Sasa hizo ni si ndio maana anakwambia miongoni mwa, pengine kuna mengine mengi ambayo yalijadiliwa.
Na pengine watatoka taarifa rasmi ambayo itaeleza ubadhirifu huo ni kiasi gani cha fedha.
Watasema ni wa namna gani.
Wasiache kutuambia hizo fedha zimetoka wapi, kwa sababu hali ya Chaumma tulikuwa tunaijua.
Naijua wewe. Tulikuwa tunaijua vizuri. Lakini ndani ya mwaka mmoja chama kilishamiri sana kile.
Mpaka kufikia hatua ya kuwa na mabilioni.
Mpaka wanagombana. Mpaka kama gazeti linasema mabilioni. Mmepata kutoka wapi Chaumma ndani ya huu muda mfupi?
Katika muda mfupi. Lakini kwa lile wimbi la wale wanachama wengi wa Chadema walikimbilia kule.
Ndio alienda na hela.
Udhani kama walikuwa na wafadhili wao.
Sasa sio vibaya tukajua, kwa sababu hapa katikati nadhani si ilikuwa Chadema, si ilikuwa chama gani, kuna clip moja ikawa inatembea sana ikisema kwamba nafikiri Chadema ikisema kwamba mabilioni, kuna baadhi ya wadhamini ilibidi warudishiwe fedha, sio warudishiwe, sio au walisitisha kuleta fedha kwa shughuli, ilikuwa Chadema, kwa shughuli za chama.
Maana ile ya Chadema ile.
Maswali yakawa mengi kwamba kumbe hawa watu wanachukua hela kutoka nje ili watusumbue hapa ndani. Ili sound kama hivyo. Sasa sina shukuru Chaumma kwa namna ambavyo wanashughulika na katibu mkuu wao. Ni katibu mkuu yule bwana eh?
Ndio.
Sasa ila tunashukuru nyuma ya mgogoro wao Tumegundua kwamba kuna ugomvi wa fedha kwa mujibu wa magazeti. Na historia inatuonyesha, hapa ndio mimi ningekuwa TAKUKURU, ningekuwa nachukua sana nyota. Historia inatuonyesha kwamba Chaumma huko nyuma hawakuwa vizuri kifedha. Na hata shughuli zao na namna ambavyo walivyokuwa wanaendesha mambo yao ilikuwa inaonyesha kabisa wana ukata.
Ukata, sio ukwasi, ukata.
Ukata. Ukwasi ni Kwa kinyume chake.
Kinyume chake.
Wana ukata wa mambo mbalimbali ikiwepo rasilimali fedha. Sasa leo wanagombana pamoja na mambo mengine, fedha ipo katika akili ya kawaida tu.
Yaani moja kati ya ugomvi wao ni
fedha ipo. Ndio maana magazeti yanaandika mabilioni. Aliwahi kuongea mwanazuoni mmoja, wazee wetu hawa pia waliweka msemo, ukimuona kobe yuko juu ya mti
ujue nini tena?
Kapandishwa.
Ala. Maki kobe huwezi kupanda mti. Maisha yake.
Sasa mabilioni Chaumma
au ukimwona kifaranga yuko juu ya mtungi
kimepandisha, huyo mamake yuko karibu. Ujue mamake yuko karibu kwa sababu anaanza kupanda mgongoni kwa mamake, Hapo anarukia juu ya mtungi na hata akitua hivyo hivyo.
hapa anarukia juu ya mtungi. Akitaka kushuka anashuka tena mgongoni.
Mgongoni kwa mama, alafu
sasa je, Chaumma nani yuko nyuma yao?
Hilo la kwanza. Je, huyu kobe wa fedha juu ya mti Chaumma
kapandishwa na nani?
Na nani?
Sawa, sasa
Mpaka ugomvi.
mnagombana.
Bwana Salum Mwalimu, si bado katibu wa Chaumma, alimwandikia barua mwenyekiti wa chama hicho bwana mzee wetu Hashim Rungwe.
Amepiga simu hapo.
Sehemu ya barua yake inaeleza hivi:
Ndio.
na kuandikia kama rejea rasmi ya ombi langu mbele ya kamati kuu tarehe 29 Juni kuhusu kamati kuu kuunda timu ya kuchunguza yaliyosemwa na baadhi ya wajumbe juu yangu, kwamba kama nilivyotamka jana nitakuwa tayari kujibu yale yote yatakayothibitika na hata kuwajibika nayo.
Yani kurudisha hela.
Kama nilivyoomba kwako na mbele ya kamati kuu, nitakaa nje ya ofisi kutoa nafasi na uhuru wa uchunguzi huo hadi hapo swala hili litakapomalizika. Na iwapo utaridhia, nakaimisha nafasi yangu ya katibu mkuu kwa naibu mkuu katibu mkuu bara Mheshimiwa Benson Kigaila. Na kutakia majukumu mema. Wassalam. Salum Mwalimu, katibu mkuu. Na hii barua iliandikwa June 30. Nimedokoa tu sehemu kadha wa kadha wa barua ambayo iliandikwa na katibu mkuu wa Chaumma ikielekezwa kwa mwenyekiti wa chama.
Wao washughulikia taratibu zao za kivyama na nini na kila kitu, lakini sisi kama Watanzania ambao wakati mwingine wanasiasa maneno yao yanatufanya tunatoka chama kimoja kwenda chama kingine, tukijenga imani kubwa dhidi yao na mabadiliko ya shauku ambazo zipo ndani yetu. Pamoja na mambo yote akishashughulikia nayo, waelewane ama wasielewane, watuambie mabilioni
Wameyatoa wapi? Mpaka yameingia katika gogoro zito.
Na moja kati ya ugomvi vile vile nimesoma soma huko mtandao, sina uhakika. Ni kuhusu gari lile.
Zinasemaje, zilikuwa ngapi?
Gari ile gari Salum Mwalimu anasema mbona yani lake binafsi sana.
Sio la chama tena.
Wanaendea nao Coco Beach na watoto. Wanaendea kulia mishikaki.
Kwani plate number yake inasomaje ile gari?
Inaweza kawa isomi Chaumma, hamna plate number inasoma CCM au Chadema, haiwezekani.
Imeandikwa nini nini sijui.
Itakuwa imeandikwa mlangoni. Labda ndio itakuwa imeandikwa maneno ya chama mlangoni nini.
Yote ya yote Zembwela.
Lakini hela wamepata wapi?
Mimi binafsi kwa kweli nina yani sisemi nasikitika, lakini nadhani labda ndio vitu vinajidhihirisha, sababu kwa namna ilikuwa sio ya kawaida. Yani Chaumma kama itakuchomoza hivi kwa ghafla sana, na katika mazingira ya kawaida kusimamisha chama sio kazi nyepesi. Gharama, ona hata Chadema wanavyoteseka sasa hivi. Na wana machama mamilioni nchini hapa na nini, lakini bado wana struggle kwenye swala la rasilimali fedha. Lakini Chaumma chama ambacho kama ulivyosema historia yake nyepesi sana. Yaani haiwezekani asubuhi moja imeamka Sama kajenga gorofa. Yaani ndani ya wiki Sama na mgorofa, fence kubwa, yani wow, dude limesimama.
Maswali yatakuwa mengi sana ujue. Yatakuwa mengi sana.
Kwa Salma huku utamuita Freemason.
Sasa si CHAUMMA tutamuita nani? Yaani sasa unaweza kuona kwamba kule kukua kwa ghafla inaonekana kwamba chini hakukuwa na misingi mizuri. Kwa sababu sio jambo sahihi kwa chama ambacho ndio kimeibuka hivi alafu ghafla unakutana na mgogoro mzito kama huu. Yaani siwezi kusema hata mwaka umefika tangia Salum Mwalimu apate nafasi. Yaani hiyo sio dalili nzuri. Ina maana kabisa kwamba pengine msingi wa kuibuka kule, lakini msingi ulikuwa tayari na mzee wetu alishakuwa anafanya mambo yake. Lazima kuna nguvu ya ziada ilikuwa hapa chini. Sasa sijui ndio imeleta vurugu hiyo nguvu ya ziada au ni nini, au ni kwamba chama tu pengine labda hakijakomaa vizuri kiasi kwamba mambo madogo madogo yanaanza kuwavuruga. Kwa chama cha siasa najua migogoro kama hii katika ngazi ya juu kama hivi ni kifo cha moja kwa moja. Kwa sababu huu mgogoro huu utaenda utazidi kutoa migogoro mingine. Kutakuwa na watu wengine ambao wanamtaka Salum Mwalimu na wenyewe hawatakubali kuona hichi kinaendelea, au vinginevyo wanaweza wakasusa, vinginevyo hatujui nini kitatokea. Lakini mustakabali wa CHAUMMA baada ya mgogoro ulipoanzia nadhani upo mashakani sana. Upo mashakani na huenda kikarudi kilipotoka.
Anaweza akavuka. Unajua kwenye hela bwana ndio shida, kwa sababu mimi nimekuja kuangalia mifano ya hela bwana Ando na Salma. Hata kwenye Biblia Bwana Yuda alichukua vipande 30, yaani unajua hela miyeyusho. Kachukua vipande 30 na akawaambia leo bwana, mimi vipande 30 na kwala, tukifika pale mimi nitawaonyesha bwana, nitamhagi yule, nitamtandika busu moja matata, ndio mjue huyo. Umeona hela ilivyokuwa miyeyusho, yani ishaandikwa mpaka kwenye vitabu huko. Hela. Hata ukiona pamoja na ubora sana wa jeshi la polisi katika kufuatilia na kuchunguza mambo, lakini mara kadhaa wanapata taarifa kutoka kwa raia wema